Hapo zamani za kale, katika ufalme mzuri uliojaa maua, milima na mito yenye kung'aa, aliishi binti mfalme mwenye moyo wa upendo aliyeitwa Amani. Amani hakuwa kama mabinti wengine wa kifalme. Yeye alipenda kucheza na watoto wa kijijini, kusaidia wanyama na kusikiliza hadithi za wazee. Lakini siku moja, kitu cha ajabu kilitokea. Siku ya kuzaliwa ya Amani, bibi yake mpendwa alimpa zawadi ndogo iliyofungwa kwa kitambaa cha dhahabu. "Amani, mkufu si wa kawaida, una nguvu za ajabu, lakini kumbuka, utumie kwa wema tu." Amani alifungua zawadi. Ndani yake kulikuwa na mkufu wenye jiwe la bluu lililong'aa kama nyota. "Wow, ni mzuri sana." Alipouvaa, jiwe lilianza kung'aa zaidi. Baada ya muda, Amani aligundua siri ya mkufu. Alipogusa jiwe na kutamani jambo la wema, maua yaliyonyauka yalichanua tena. Ndege aliyejeruhiwa alipona, timka wa majani mapya. Amani alifurahi sana. "Nitatumia mkufu huu kusaidia kila mtu." Lakini mbali kidogo na ufalme, aliishi mchawi mwenye wivu aliyeitwa Zorada. Aliposikia kuhusu mkufu, "Nguvu hizo zinapaswa kuwa zangu." Usiku mmoja, Zorada aliingia kwa siri ndani ya kasri. Asubuhi, Amani aligundua mkufu wa papa. Amani hakukata tamaa. Alifuata mwanga mdogo kichawi uliobaki. Njiani alikumbana na sungura aliyeogopa, ndege aliyepotea, kobe aliyekwama. Ingawa alikuwa na haraka, Amani aliwasaidia wote. Mwisho Amani alimfikia Zorada. Mchawi alijaribu kutumia mkufu, lakini haukung'aa. "Kwa nini haifanyi kazi?" Mkufu ukaanza kung'aa polepole mikononi mwa Amani. Sauti ya kichawi ikasema, "Kufanya kazi tu kwa moyo wa wema." Zorada alitambua makosa yake. "Samahani." Amani kwa moyo wake wa upendo akamsamehe. Kuanzia siku hiyo, Zorada aliacha kuwa mchawi mbaya, ufalme uliishi kwa amani. Amani akaendelea kusaidia kila mtu. Na hapo, watoto wapendwa, tunajifunza kuwa wema ni nguvu ya kweli, moyo mzuri ni uchawi wa ajabu, kusamehe huleta amani. Mwisho.